Unaelewa? Lazima uende chimbo uje utengeneze kiti. Wakati idealist anamwambia hata nikiwa na njaa nitasali, nitafunga, Mungu atanipa chakula. Mao Zedong anarudi anawaambia Wachina. Mao Zedong anarudi anawaambia Wachina, sawa, ni nani Mungu wenu, mimi au huyo mnayemwabudu? Wanajibu ni yule tunayemwabudu miaka 50 iliyopita huko, Mao Zedong, au sio? Anawaambia okay fine, musali mfunge tuone kama atawapa chakula. Wachina wanatekeleza, lakini hakuna kitu. Alafu baadaye anakuja na vitu vya chakula na nini, anawaambia mimi ndo Mungu wenu. Wachina wanaanza kumwabudu Mao Zedong, lakini Wachina walipokuja kugundua ukweli, hapa wanafalsafa wanapinzana, waandishi wa vitabu miaka karibuni wanapinzana. Wengine wanakwambia Wachina walipokuja kugundua ukweli, mpaka leo Mao Zedong hajazikwa na anaadhibiwa. Wengine wanakwambia mpaka leo Mao Zedong wanamwabudu ile vibaya. Yaani ukiona Mchina ukimwongelea Mao Zedong vibaya anaweza kukuchinja, au sio? Maana yake nini hili darasa? Tuwe tunapenda kusoma vitabu. Ni sawa na mwanafunzi ambaye unasoma alafu leo unaenda kusoma kitabu cha Robert Kiyosaki. Ukienda kusoma kitabu cha Robert Kiyosaki kama una akili kubwa alafu na moyo mwepesi unaacha shule. Robert Kiyosaki ni mwanauchumi mmoja, ni ana asili ya Kiasia lakini anaishi Marekani. Kaandika kitabu kinaitwa Poor Dad Rich Dad, au sio? Hicho kitabu ukisoma unaacha shule. Wallahi nakwambia, nilisoma mimi nikiwa form 3. Nasoma niko form 3 alafu nafeli shule na yani stress kibao, unajua? Lakini mzazi mkali, ilibidi tu nisome hivyo hivyo yani. Lakini yule jamaa anakwambia kwa nini watu wengi ni maskini? Sisi ni maskini kwa sababu shule haitufundishi namna gani ya kutumia hela au namna gani ya kupata hela. Shule inanifundisha mimi jinsi gani nisome niende kuajiriwa, na nikienda kuajiriwa nakuwa sipo competence. Kwa nini sipo competence? Maanake sina ufanisi. Kwa nini? Kwa sababu shule ilinipa theories tu, unaona. Lakini leo hii ukichukua mtu, tunapeana darasa kidogo, sio? Maanake tutaenda kuambia na ndugu zetu na nini kabla michano, au sio? Leo hii ukiona una ndugu yako amefeli form 4, usimlazimishe kutafuta credit. Ule ni utumwa wa kizungu. Kwa nini nasema hivyo? Mimi nilifeli form 4 na kama ningeamua kuchagua kile ambacho nitaka kukifanya by the time, pengine labda ningekuwa sehemu nafanya kitu ambacho kile nakipenda zaidi, unaelewa? Robert Kiyosaki anakwambia kwenye kile kitabu, na hapa story ndogo tu, tutakuja kwenye michano, sio hadithi, ni kitu ni real, sio? Robert Kiyosaki anakwambia kulikuwa na mtoto ambaye ana rafiki yake, sawa? Katika rafiki yake yule mtoto analelewa na baba wawili, baba wa tajiri, rafiki yake yule baba yake ni tajiri na baba yake yeye ni maskini. Baba yake anafanya kazi muda mrefu, lakini wanavyoishi haieleweki. Lakini yule baba tajiri ni tajiri na hajasoma, unaelewa? Kwa hiyo kila akienda kupata mafunzo kwa baba tajiri anakuta tofauti na ya baba maskini, baba yake mzazi. Baba yake mzazi anasoma, anamwambia soma sana ili uje uajiriwe, lakini kuja kuajiriwa mshahara wake haukidhi, tofauti na baba tajiri. Anaenda kwa baba tajiri anamwambia nipe nguzo, nawezaje kuwa tajiri? Anakwambia sidhani kama utavumilia. Unaelewa? Kuvumilia kiaje? Lazima ufanye kazi karibia miezi 2 bila malipo ili ufike ile sehemu ambayo unatakiwa kufika. Dogo anakomaa, baadaye dogo anakuja, aliacha shule, aliacha kumsikiliza baba yake maskini. Hiyo ndio story ndogo ambayo ipo kwenye Robert Kiyosaki. Kwa nini aliacha? Tafuta hicho kitabu. Penda sana kusoma vitabu. Kuna wakina Napoleon Hill, au sio? Kama unashindwa kabisa mtafute Dani, au sio? Anyway, kesi ulikuwa hujui, ndio jamaa anamwaminia sana, na mpaka ukae naye akupe madini, yaani mpaka ukae naye awe anakuhadisia vitu, yaani sijui ufanyeje, lakini mimi nina bahati naye nzuri, unajua sometimes anaweza akakwambia kitu hadi machozi akawa yanakutoka, yani unajua, yaani una feel, unajua tu tunatumia watu tunaokutana nao na nini, au sio? Hii ndo maana ya hip hop, hii ndo maana ya kina Sawazi open mic, tunapeana darasa kidogo, au sio? Tutaandaa program pengine kila Jumamosi tutakuwa tunapeana mada kama hizi ili tufike pale ambapo tunapataka. Lakini Robert Kiyosaki alikutana na dada mmoja msomi, akamwambia ili ufanikiwe, rudi darasani, nenda kasome sales. Yule dada anakwambia mimi ni mwandishi wa habari alafu msomi, kwa nini nisome sales? Yaani kwa nini niende kusoma masoko? Masoko kwa sababu gani? Kwa nini? Robert Kiyosaki alimwambia Huwezi kufanikiwa. Huyo dada unayemuona huyo ni mwanasheria, lakini akaacha sheria akaenda kusoma marketing. Kwa nini? Jiulize, fikiria, au sio? Fikiria kwa nini mtu anaacha sheria afu anataka asome marketing. Unaelewa? Yaani kuna kitu, yani uwe na uwezo wa kuelezea kitu ulichonacho kwa mtu, kumwaminisha kwamba hapana, hiki sio kiti cha TBL, hiyo sio Kesto, hiyo ni Serengeti. Unaelewa? Wewe unamwaminisha, uweze kumwaminisha hivyo, uweze kumface mtu, kumwelezea. Vijana wengi sasa hivi tuko chuo, wengine tuko tunasoma advance na nini, tunawaza kwamba nikimaliza shule nije kuajiriwa. What for? Wakati kuna washikaji ambao hawajaajiriwa wanatusua na sio kirahisi, na mwingine yuko mtaani anapata pesa nyingi sana, lakini bado yuko pale pale. Kutokana na nini? Robert Kiyosaki anakuambia pesa inahitaji kitu kidogo sana. Pesa inahitaji heshima, pesa inahitaji respect. Mwanangu Sele Mentali toka ameanza chuo, toka anapokea bumu hajainunua jeans hata hii moja. Yaani jeans zake unazoziona labda alinunua kitambo au alinunua kwa pesa ambayo haitokani na bumu. Unaelewa? Kitu ambacho si wengi hatuwezi. Mimi mwenyewe ningekuwa napata, nikipata labda nitaenda club na nini, lakini yeye hajafanya. Lakini akuelezea project zake ni kubwa. Siku nyingine tutakuwa tunakutana tuna share hizo idea, au sio? Ili tuwe tunajifunza jinsi gani tuweze kutusua katika maisha. Tuachane na zawadi zawadi, tuzo tuzo hizo. Dondosha mdundo tufanye yetu. Kinasa! Kinasa! Baada ya darasa na leo bahati mbaya sana Brother Lugongo naye yupo. Huyo brother ni lecturer naye. Kwa hiyo naye atakuja kuwapa experience yake. Au sio?